Tunaenda kuwazuia wasitudhuru kwenye eneo letu, kwa sababu huwezi kumwandareti timu kama ya Wiliete Benguela ili hali imepambana kwenye ukanda wake mpaka ikapata nafasi ya kuja kushiriki michuano ya kimataifa na akapangiwa kuja kucheza na Young Africans. Kwa hiyo ukiingia kwa kuandareti utakuwa unajitafutia dhahama, ili hali hata duniani kote tunaona vilabu vikubwa. Msimu jana Liverpool wamewahi kutolewa na timu ya ligi daraja la kwanza michuano ya FA. Msimu huu Manchester United imetolewa na timu ya ligi daraja la 4 michuano ya FA. Hiyo yote ni kwa sababu ya kuandareti wapinzani wako. Unapomwandareti mpinzani wako, yeye anakuja amejipanga mara tatu mpaka mara nne zaidi ya pale anapokuwa anafanya akiwa anacheza kwenye michuano yake, na jinsi anavyokuchukulia ni tofauti na wewe unavyomchukulia. Kwa hiyo yeye anakuchukulia kama mkubwa barani Afrika kutokana na standard ambayo umekwisha itengeneza barani Afrika. Anaingia kwa kukuheshimu. Anaweza akaingia akapaki basi alafu akawa anasubiri kushambulia kwa counter attack. Kwa hiyo mimi nadhani tunaingia tukiwa tunawajua kama wapinzani wetu sahihi, hilo moja. Timu ambayo na yenyewe imetengeneza utaratibu wake au imetengeneza mentality yake ya kushindana dhidi ya Young Africans. Tunaingia tukiwaheshimu kwamba huyu mpaka anapata nafasi ya kuja kukutana na sisi, maana yake kuna watu wengi ambao amewabiti mpaka anakuja kukutanishwa na sisi. Kwa hiyo mimi nadhani tunaingia, japokuwa tunaingia tukiwa na mguu mmoja mbele, tumewafunga magoli matatu kwao, lakini haitufanyi sisi tukaingia kwa kurelax kwamba huyu mtu tayari tumeisha malizana naye. Ni lazima tuingie kwa tahadhari kubwa sana. Yaani sisi kila anayekuja mbele yetu tunamchukulia ni mkubwa mwenzetu. Usiombe ukacheza na timu ambayo haina mfumo. Ni bora ucheze na timu ambayo wewe unajua huyu ni mkubwa, labda Mamelodi, Al Ahly. Tulicheza na Mamelodi robo finali, uliona jinsi ilivyokuwa. Kila mtu alikuwa anatengeneza nafasi zake. Lakini ukiingia ukasema mimi ni mkubwa kwa huyu, naenda kumfunga vyovyote ninavyotaka, unakuwa unajitengenezea mazingira ambayo sio. Kwa hiyo mimi nadhani mpinzani yeyote tunamrespect na tunaingia kwa heshima kwenda kuangalia tunaweza vipi kupata matokeo yatakayotufanya sisi kuweza qualify kwenda hatua inayofuata. Na kitu kingine, sisi kuingia tunaenda kutafuta matokeo, tunasahau matokeo tuliyoyapata Angola. Tunaingia kwenda kuanza upya kutafuta matokeo yatakayotufanya sisi kuqualify kwenda hatua inayofuata.
Ukija kuangalia michezo yenu yote mlioshinda, mjapoteza hata mchezo mmoja, lakini maneno bado yaendelea kuwa mengi kuhusiana na huyu kocha wenu, ni kwamba mbinu zimeisha, afu leo hii mnakuja kusema kwamba mfumo umetiki. Hiyo inamaanisha kitu gani?
Sasa hao wachunguze, hao wanaosema kwamba mbinu za kocha zimeisha wachunguze. Hao utakuta sio Young Africans. Hao ni mamluki wanaotumwa kuja kutuharibu. Kitu ambacho sisi hizo mentality au akili zao sisi tunazikanyagia chini. Tulishawajua, tunajua ni jinsi gani ya kuishi nao. Kwa hiyo sisi tunamwamini kocha wetu. Tena mimi nampongeza kocha wa Young Africans kwa kile anachokifanya, kuchanganya wachezaji. Ana wachezaji vijana, ana wachezaji ambao hawajamachua bado kwenye michuano ya kimataifa na ana wachezaji waliomachua kwenye michuano ya kimataifa. Wanaweza vipi kusurvive kwenye hii michuano kama wasipopata nafasi? Ndio maana kocha wa Young Africans anakuja kuifundisha Young Africans, yeye na benchi lake la ufundi wote bado ni wageni, hawawajui wapinzani aidha kwenye ligi au kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu kocha alikotoka alikuwa ni kocha msaidizi, alikuwa sio kocha mkuu. Kwa hiyo ana kila sababu ya kuingia kipindi cha kwanza kwa kuwaheshimu wapinzani, alafu kipindi cha pili mchezo unakuja kubadilika mpaka wewe mwenyewe unaanza kupiga makofi, unapigia ukiwa uvunguni. Kwa hiyo mimi nadhani watu wanaomsema kocha wa Young Africans waendelee kuvumilia.
Sasa kwenye hilo
Yaani watamsema afu anawapiga. Wanamsema anawagonga kichwani. Umeelewa? Taratibu mfumo unaendelea kutiki. Taratibu huku anaendelea kusema tu.
huko wanaendelea kusema
Unaona?
lakini mtu anapiga.
Mtu anapigwa. Al Ahly hajachagua kucheza mpira mzuri, lakini huwa akiingia kwenye michuano ya kimataifa, hasa akiishaingia robo finali, huwa ni mtu mwingine. Na unaona mpira wake haufurahishi. The same kwa Real Madrid, mpira wake haufurahishi. Sasa nitafutie hao ambao wanakuwa na mpira wa kufurahisha halafu wakaenda kubeba ubingwa. Utakuta hata Barcelona mwenyewe siku hizi kabadilika. Barcelona ndo timu ambayo imeujulisha ulimwengu wa mpira kuwa kuna mpira wa burudani, mpira pasi, umeelewa? Afu kaja ukamkuta mwingine Arsenal the Gunners, si ndio? Mpira pasi, umeelewa? Ukaja ukamkuta Manchester City, umeelewa?
Hao wote ninaowazungumza, ninaokuelezea, watazame wakifika kwenye michuano ya kimataifa jinsi wanavyohangaika. Ni kwa sababu walishazoea pira pasi. Umeelewa? Ili hali wao wenzao wanacheza direct football. Piga mbele, piga kulia, piga kushoto, tukutane golini. Mambo yameisha. Hawataki mambo mengi. Ni kwa sababu mpira wa sasa hivi unahitaji matokeo zaidi kuliko kuhitaji burudani. Na ndio maana utakuta wale wanaocheza pira matokeo wengi ndio wana mafanikio kuliko wale wanaocheza pira burudani. Unazungumzia England. England, Liverpool ndo timu yenye mataji mengi ya UEFA na ni timu ambayo inacheza direct football. Manchester United ni timu ambayo ina mataji mengi ya ligi na ndio timu inayocheza direct football. Ukienda pale Hispania, Real Madrid ni timu ambayo inacheza direct football na ina mataji mengi. Angalia Barcelona inayocheza mpira wa kufurahisha, ina mataji matano ya UEFA. Maana yake sasa ni kwamba sasa hivi mpira umeishatoka kwenye burudani, umeishatoka kwenye vizazi vya kina Ronaldinho Gaucho, kwa kina Kaka, kwa kina Pele. Sasa hivi ni mpira wa kitabuni, mpira wa maelekezo. Sasa hivi hakuna mpira wa talent. Ukimpata mchezaji anayecheza mpira wa talent uwanjani anahangaika sana kwa sababu anakuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi nadhani kocha Roman Folz ni kocha ambaye amekuja kuwafundisha watu mpira. Watulie.
Kocha Roman Folz?
Amekuja kuwafundisha watu mpira. Kwani tumeona amemfukuzisha mtu kazi?
Tumeona.
Sasa hilo ni swala la kuuliza baba.
Sio kuuliza.
Amekuja kuwafukuzisha watu kazi, amekuja kuwafundisha watu mpira. Watulie. Kila kitu kinaenda kwa utaratibu na kwa mfumo na kwa wakati.
Kwa hiyo tena anaendelea ni kwamba kuna mbinu fulani kazificha.
Ehe, taratibu, na hakuna kocha mwenye mbinu nyingi kama Roman Folz.
Mdogo mdogo.
Kuna watu watakuja kuanza kukataana, kuna watu watapiga magoti kuanza kusema kama nilimsema kocha Roman Folz mnisamee, kama nilimsema kwa mabaya naombeni mniwie radhi. Kocha naomba unisamee, hakika wewe ni bonge moja la kocha ambaye hajawahi kutokea Tanzania, kwa sababu ndo mfumo wa hapa Tanzania.
Kumbe kaficha mbinu.
Watu wengi wanasema Mayele alikuwa ni striker ambaye hajawahi kutokea Tanzania. Wewe una uhakika striker Mayele hajawahi kutokea Tanzania?
Wanavyosema.
Ndo nakwambia sasa watakuja wayakatae maneno yao, wataanza kusema Roman Folz ni kocha ambaye hajawahi kutokea Tanzania na kuthibitishia hilo.
Sasa amefukuzisha kocha, ameingia tena kocha huko huko mwingine tena, Hemed Morocco. Unafikiri ni sahihi kocha wa Taifa Stars kwenda?
Sasa rafiki yangu Medical Morocco naye kocha au unataka tuanze tena? Hatumsemi vibaya lakini Medical Morocco pale hamna kocha pale, rafiki yangu nakueleza kweli tena, yule mhamasishaji
Tumsemi vibaya. Hamna kocha. Lakini ameshinda chuma tatu juzi. Chuma tatu juzi.
ameshinda dhidi ya nani?
Chuma tatu.
Wale wachezaji hawana vigezo. Alafu mbona Simba wamekuwa na bahati sana ya kucheza, huu ni msimu wa tatu wanacheza na timu ambayo haijatimiza vigezo vya kimataifa, si ndio? Kushiriki zile sijui kuingizwa kwenye mfumo, wachezaji fulani kuingizwa kwenye mfumo wa kimataifa ambao ni FIFA, sijui. Simba wamekuwa na bahati sana, ila mimi natamani siku moja mechi ya kwanza msimu unaanza kwenye ligi tupewe Simba na Yanga.
Hiyo nataka.
Yaani mechi ya kwanza iwe ya Simba na Yanga. Vile walivyopotea juzi, angekuwa anacheza na Singida mechi yake ya kwanza au Azam mechi yake ya kwanza, wangemtimua na Hemedi Morocco. Ndio nakueleza sasa.
Yaani wasingempumzisha. Hata muda wasingempa.
Huo ndio ukweli nakueleza. Huo ndio ukweli ninaokueleza.
Wangempumzisha.
Kocha ametimuliwa kisa alisema hana X factor. Wewe ulimuona amesema hana X factor.
Ndio tumeiona.
Fadlu amesema hana X factor, wametimua.
Kapa kombe hapa.
Ndio nakueleza sasa.
Sasa kwa kumalizia malizia sasa Sister Eliza, maana wanakwambia kwamba siku hizi ni kwa sajili ambazo umesajili zote zinakuwa kama vile hazina maajabu fulani, ila kikosi cha siku zote kile ndio chenye maajabu ukiangalia kwenye swala la matokeo sasa.
Ndio maana nakwambia tu.
Hata mechi ya mwisho mliocheza kipindi cha kwanza hamna kichofanyika, kipindi cha pili baada ya kuingiza kikosi cha siku zote
Sisi hatukubomoa timu, sisi tulifanya maboresho.
maboresho.
Kwa hiyo wanao uwezo wa kuanza kikosi kilichoisha, kwa sababu kikosi cha msimu jana chote kipo. Ni wachezaji watatu mpaka wanne waliotoka. Na kati ya wachezaji waliotoka ni mchezaji mmoja ambaye alikuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza ambaye ni Khalid Aucho. Kwenye eneo la Khalid Aucho tumewahi kucheza na Mamelodi mechi ya robo finali na tukazuia, wakashindwa kutudhibiti. Unaelewa? Tukiwa hatuna Khalid Aucho, tukiwa hatuna Pacome, tukiwa hatuna Yao Yao. Hao wote walikuwa ni regular starter kwenye kikosi cha kwanza, lakini tuliweza kuamudu. Umeelewa? Sasa kwenye kikosi kilichoanza dhidi ya Simba, tulianza na kikosi ambacho chote kilitumika msimu ulioisha. Umeelewa? Unaona hii jezi hapa ina kiatu, kuna kiatu cha Pacome, afu kuna kiatu cha Mzize.
Buti hilo. Kumbe
Kuna watu wanaomba leo kesho Mzize auzwe. Kwa nini? Kwa sababu aliwapelekea moto tarehe 25 mpaka wakaanza wakasema offside, wengine wakasema sio penalti, wakati marefa waliomba wao na wakaandika barua marefa watoke nje, na marefa walitoka nje.
Umeelewa? Sasa wao wakichezeshwa matokeo yakiwa upande wao, wakichezeshwa na marefa wa kwetu, matokeo yakiwa upande wao, utasikia wachezaji wetu wana kiwango, Mpanzu hakuna wa kumfikia, sijui nani hakuna, sijui Neo Maema hakuna wa kumdhibiti, sijui hamna beki wa kumzuia, sijui Rushaina kafanyaje, umeelewa? Wakija kukutana na Yanga utaanza kusikia Rushaina sio beki, Mpanzu ni shabiki wa Yanga, Neo Maema hamna mchezaji tumepigwa. Yani kila mchezaji ataanza kupewa kasoro yake. Kwa hiyo mimi nadhani wasubiri muda kidogo, mwezi wa 12 sio mbali, tunakutana nao, wakaandae timu, tukutane nao tena tarehe mwezi wa 12.
Sawa, shukrani.
Karibu.